Wanabuchosa vipi mambo? Wanabuchosa vipi mambo? Tutulie tusikilize. Naomba kwanza kabla sijazungumza sana, nichukue nafasi hii kumtambulisha mke wangu. Mnataka kumuona shemeji yenu? Nataka muone shemeji yenu? Mama, naomba uje na kitabu chetu pale nje kutambulisha. CCM oye! Kabla sijamkabidhi mke wangu microphone, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mbele ya umma huu, naomba nitamke kabisa leo mke wangu wazi mbele ya ndugu zangu hawa, hawa ndo watu wangu. Hao nawaona hawa ndo watu wangu. Ikitokea nina matatizo yoyote, utakuja nyumbani, hawa ndo watakao kupokea. Na hawa ndo watakaolia na wewe, hawa ndo watakaofurahi na wewe. Napenda pia niseme mbele ya watu wote hawa ya kwamba nakupenda sana mke wangu. Na kwa kweli nimebarikiwa sana kuwa na wewe kama mke wangu. Umenisaidia mambo mengi, umenitia moyo sana ili niweze kushiriki katika hata ubunge huu. Mwaka 2010 niliposhindwa ulisikitika sana, lakini hatimaye Mungu wetu amefanya. Mke wangu, asante na kupenda. Asante kwa kuwa mama wa watoto wangu. Asante kwa kulea watoto wangu vizuri. Asante kwa kuwepo nyumbani pale ambapo mimi sipo, wewe unakuwepo kulea watoto wangu. Mungu akubariki sana mke wangu. Asante.
CCM oye! Magufuli oye! Asanteni sana. Kwa majina anaitwa Veneranda Shigongo, ni mama wa watoto wanne na nimeolewa na Erick Shigongo, mbunge mtarajiwa wa jimbo la Buchosa. Kwanza kabisa napenda niwashukuru sana kwa kuja kwa wingi, lakini zaidi ya yote nawashukuru sana kwa kumwamini Mr. Erick Shigongo kuwa mwakilishi wenu bungeni. Nataka niwahakikishie kitu kimoja. Eric ni baba mzuri wa watoto, ni mlezi mzuri wa familia, anamcha Mungu sana, na kikubwa niwahakikishie anawapenda sana wanabuchosa. Na kwa sababu ya upendo huo, mimi nina hakika kabisa kwamba yuko tayari kuwatumikia. Iwapo mtampa nafasi, atawatumikia na atafanya kazi kwa ajili yenu kuleta mabadiliko katika jimbo la Buchosa. Pia ninapenda kuwahakikishia kwamba CCM ni chama imara, ni chama ambacho ni cha uhakika. Usidanganyike ukachagua chama kingine chochote, utapoteza muda wako. Na kuomba siku ya tarehe 28 mchague Rais Magufuli, mchague Erick Shigongo kukuwakilisha bungeni kama mbunge wa Buchosa, lakini usisahau pia kuwapigia kura madiwani wote. Na zaidi ya yote, Mungu akusaidie uamke vyema tarehe 28, na usisahau kuweka kura yako kwa Magufuli, kwa Shigongo pamoja na madiwani. Asanteni sana.
Anafaa hafai? Nikisema nimwache, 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 nimbakize. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme ukweli. Nilikuwa sijui kama hiyo hotuba yake angeimaliza. Mimi nimebahatika kuwa mwanamke ambaye si mwongeaji kabisa. Kwa hiyo toka asubuhi tulikuwa tunafanya mazoezi ndani. Tunaelezana sasa tutazungumzaje pale, namwambia rudia, anarudia, umekosea, rudia tena. Kwa hiyo nakushukuru sana mke wangu, umehutubia. Kumbe iko siku nao unaweza kuwa mwanasiasa. Ndugu zangu, mama zangu, wazazi wangu mlioko hapa, na washukuruni sana. Mnaua mnajua kunitoa machozi. Leo nimefika hapa tena, leo mkanifanyia ule ule mchezo wenu.
Mkanitoa machozi tena kwa mara nyingine. Mmenionyesha upendo mkubwa sana katika maisha yangu. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa mlivyokuja kwa wingi. Mvua inanyesha, lakini watu bado wako uwanjani. Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu atawalipa. Mimi naifahamu Buchosa. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nakumbuka nilipokuwa nasafiri kwenda Mwanza kwa masaa 8 kwenye African basi au digidigi. Leo hii nakwenda Mwanza kwa muda mfupi. Unaanzaje kumpuuza au kumdharau Dr. Tizeba? Mnyonge mnyongeni haki yake. Nataka tumheshimu dokta kwa sababu ametoa mchango. Na mimi ndugu zangu, nimechukua kijiji kutoka kwake, nitaanzia pale alipokomea kwenda mbele. Muda wangu kisha atakuja mtu mwingine ataanzia nitakapokuwa nimefika mimi.